Karigo uko wapi bwana?
Alafu ni mtata kweli kweli, nikajua angekisimamia kweli kichama kiende mbali.
Watu wanaonewa huko. Wanaandaa utaratibu kwenda mahakamani bwana. Sasa Karigo usikutane na maadili ukaambiwa ni mashabiki mwendaje mahakamani?
Inabidi uwe smart. Tunakupa tahadhari.
Yaani aende kama taasisi, si mtu.
Iende kama taasisi, alafu taasisi kama inapiga unaipigaje chuma taasisi sasa?
Ipigwe rungu, si mtu.
Unaipiga chuma taasisi.
Sio kapigwa chuma hapa.
Miaka 5 hiyo.
Piga chuma cha maisha kwenye mpira.
Yaani hutaki kuonekana, yani hata kwenye vibanda umiza ule.
Kibanda umizo mtu anaangalia mechi kosa.
Na hiki kivuli cha jambo letu aliingilii na taasisi zingine si bana, walicheza kama Pele. Hiki
Kama
Mnaamua wenyewe tu.
yani hamna kipengele, walijifungia chumbani kama hiki.
Wakasema hiki kile, lakini wanawahitaji.
Lakini walijua.
Kuna wakati wanawahitaji, ila kuna wakati msije.
Yaani sisi tulipieni ada lakini mtihani tufanye wenyewe.
Kaeni huko huko. Yaani nyie ni wadau, lakini hamwezi kutupangia namna gani tunaendesha mambo yetu.
Ila ni wadau namba moja, lakini hamwezi kutupangia na namna tunaendesha mambo yetu.
Yaani kimsingi unamwambia nilipie ada lakini mtihani usinifanyie. Wewe ada nilipie.
Nilipie.
Mtihani nafanya mwenyewe.
Sababu katika kama siku ya Jumamosi wale watu wote walikuwa wanatakiwa kulinda nani haki za mashabiki na thamani yao, kuthamini uwepo wao, wote waliondoka wakawaacha mashabiki.
Haki za mashabiki.
Anatetewa na nani?
Shabiki alichokipata pale alipigwa virungu na mabomu ya
Kweli kuna
Na mabomu ya machozi.
machozi.
Nani wakuwatetea?
toka, unaambiwa toka haraka, kirungu.
Eh.
Tunataka hela zetu, bomu linatua labda shumu. Wewe ulikuja kufanya nini hapa?
Na kimsingi walikuwa na haki ya kudai.
Kwa hiyo kama tutaangalia ikiwezekana, mimi inawezekana lazima
Bwana kweli ameanzisha chama cha mashabiki.
Hiyo mwenyewe ndakuunga mkono.
Hiyo
Lakini rais wa federation alisema hela itarudi. Kwa hiyo tusio na wasiwasi.
Inarudi, sawa, lakini inawezekana ila namna inavyorudi inarudi.
inarudi ya kiingilio au na wale wa tiketi za ndege wapeleke.
Kiingilio. Hiyo kiingilio hiyo.
Haraka sana.
gharama za nje ya mchezo wao hawahusiki nazo.
Wewe tutaamini vipi bwana useme tiketi ya ndege? Sengine ilitokea tu coincidence, siku ndio umesafiri umeingia nchini unajifanya kufuata.
Ninao tiketi ya ndege na tiketi ya kuingia kiwanjani. Kwa hiyo inaonyesha kabisa nilichokipata ni mechi.